Mtazamaji wa Sauti ya Mtaa, mbele yako niko na mtu wa muhimu sana, mtu wa maana sana, mtu ambaye amefanya mambo mazito sana na amesimama vyema ipasavyo hadi jana usiku. Nilimkuta hapa akiendelea na kazi. Atajitambulisha anaitwa nani, utamfahamu amehudumu katika mambo gani, naye atazungumzia tukio la leo ambalo limefanyika kanisani kwetu. Bwana EBISONI, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya jioni.
Njema.
Hongera kwa kazi.
Asante.
Umelionaje tukio la leo kanisani kwetu?
Kwa kweli ni tukio kubwa na ni tukio la kihistoria kwa kweli. Tangu kuanzishwa kanisa hili la Mwaya mwaka 1998 ndipo likaanza kundi likaendelea hivyo mpaka likaja kutengwa kuwa kanisa. Haijawahi kutokea tukio kubwa la kihistoria kama hili la leo. Kwa hiyo ni tukio kubwa.
Tukio kubwa. Kipi kimekufurahisha katika tukio kubwa hili la leo?
Katika tukio hili la leo kikubwa ambacho kimenifurahisha ni namna ambavyo kwa mara ya kwanza kabisa nimeshuhudia ndoa za Kisabato, hasa zile za umri mdogo. Si unajua?
Yeah.
Ya umri mdogo. Yaani kwa mara ya kwanza nimeshuhudia live. Na ni tukio zuri na nimeona viko vitu tofauti sana ambavyo vimefanyika. Ukiangalia machi waliokuwa wakifanya, kuna gwaride pia la vijana lipigwa ya na mambo kadhaa. Hata kipindi wakati mchungaji anazungumzia tukio lenyewe kiuhalisia, namna alivyokuwa akihojiana na wale ambao wenye tukio wanandoa. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi na nikaona kwa kweli ndoa ni tukio nyeti sana katika maisha ya mwanadamu. Tena ni la pekee. Nimejifunza kitu hicho katika siku ya leo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tukio hili mwanzo lilianza kama kwa kuchechemea chechemea na mwisho wa siku likaonekana kama lina kuwa na udhaifu fulani hivi.
Sawa.
Ni ipi changamoto ambayo labda umepitia katika tukio hili kuanzia jana hadi leo ambayo labda huenda siku nyingine tukafanya maboresho zaidi?
Yeah, kiukweli kwamba kikubwa nilichokuwa nimepitia katika usiku wa leo, yani tukio zima kuanzia jana jioni, Sabato ilipoisha tu tukaanza maandalizi kiujumla. Na nimshukuru Mungu kwamba japo hatukutimiza lengo kwa 100% lakini naweza nikasema 50 kwa 50 tumefanikiwa 50 kwa 50. Na niwashukuru tu wale wote ambao tulikuwa pamoja katika usiku wa leo kwa ushirikiano. Kikubwa matukio kama haya yanapotokea, kikubwa ni ushirikiano, yaani kusapotiana. Yaani ni kitu kikubwa ambacho nimekigundua kwamba bila support, bila ushirikiano wa dhati tungefeli. Lakini wapo watu ambao baadhi wamejitolea kabisa, tena tumekosa hata usingizi. Ya tulikesha usiku wa leo katika maandalizi ya kupamba, kuandaa vyakula na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu kwamba changamoto zipo, haziwezi kukosekana, lakini namshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kwa sehemu kubwa katika hili tukio.
Ni kushukuru sana. Kikubwa ni ushirikiano kama ulivyomalizia kusema.
Sawa.
Ni kushukuru sana kwa muda wako na nikutakie majukumu mema kumalizia tukio hili lililoko mbele yetu.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amen.